Basi leo tunaendelea na sehemu ya 9 na ya mwisho ya ushuhuda wetu wa nchi takatifu. Siku hii tulienda katika mji wa Bethania. Kiufupi, Bethania kulikuwa ni nyumbani kwa wale ndugu watatu, Martha, Lazaro na Maria. Na ndugu hawa basi kwenye familia yao walibahatika kuwa na neema ya utajiri mkubwa. Lakini baadaye wazazi wao walipofariki, Maria ambaye alikuwa mdogo aliomba sehemu ya utajiri wake akaenda eneo linaloitwa Magdala. Huko akafungua biashara kubwa, akawa tajiri na kujipatia jina la Maria wa Magdala. Sehemu hii basi tuliweza kuona lile kaburi la Lazaro. Ukisoma Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 11 aya ya kwanza na kuendelea, tunaambiwa ilikuwa yapata siku 4 Lazaro alikuwa kaburini, na Yesu alipofika pale aliita akasema, Lazaro toka nje. Lazaro alifufuka akatoka nje. Tulitafakari kwa nini Yesu hakuingia ndani. Kwa kweli kushuka kule kaburini ilikuwa sio kazi ndogo. Unashuka ngazi, alafu kwenye ule mlango wa kuingia kwenye kaburi inabidi ukae chini usote kidogo, alafu uingie kule kaburini. Sasa Lazaro yeye aliitwa akaambiwa toka. Mimi na wewe tunaitwa leo na Yesu tutoke kwenye dhambi zetu ili tuweze kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapa Bethania ndipo tuliposali misa yetu takatifu kwa siku hiyo. Safari yetu iliendelea mpaka Jeriko. Hapa Jeriko tuliona vitu vitatu. Kwanza tuliweza kuona ule mti ambao unafanana na ule mkuyu Zakayo aliopanda ili waweze kumuona Yesu. Tunafahamu Zakayo alikuwa mfupi wa kimo, kwa hiyo aliamua kupanda juu ya mkuyu. Mimi na wewe leo mkuyu wetu ni upi ili tuweze kumuona Yesu? Mkuyu wetu ni sakramenti ya kitubio. Basi Jeriko pia tuliweza kuona kile kisima cha Elisha. Ukienda kusoma kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 2 aya ya 19, tuliona yale maji ambayo wenyeji wa mji ule walimwambia Elisha, mahali hapa ni pazuri, lakini maji yake sio masafi na nchi huzaa mapooza. Basi Elisha alichukua chumvi akachanganya na yale maji na yale maji yakatakasika. Na ndicho mababa wa kanisa wanachofanya siku kipindi hiki cha sasa hivi. Wakitaka kubariki maji ya baraka wanachanganya na chumvi. Basi hapo Jeriko pia tuliweza kwenda kwenye ule mlima wa majaribu, wanaita Mount of Temptation. Ule mlima uko juu sana, ni mlima ambao Bwana wetu Yesu Kristo alienda huko akafunga siku 40 na akajaribiwa mara tatu na shetani kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu geuza haya mawe yawe mkate, kama wewe ni mwana wa Mungu niabudie, nitakupa mali zote. Basi tulifika huko, lakini kazi ya kupanda kule juu sio ndogo ndugu zangu. Wenzetu wametengeneza vitreni vidogo, kwa huku kwetu tunasema ni viberenge vile vinaendeshwa na umeme. Kwa hiyo tulipanda kwenye vile viberenge tukapandishwa mpaka juu ya mlima. Tulipofika kule juu mlimani, ukitazama mandhari kwa chini unaona kweli uzuri wa ule mji, na kwa jinsi kule juu kulivyokuwa kuna joto kali. Yesu alijaribiwa, lakini kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu hakuweza kumtii shetani. Tulishuka kwenye ule mlima na tukaenda moja kwa moja mpaka eneo lilikuwa linaitwa Qumran. Huko ni eneo la kihistoria ambapo tuliweza kuona mabaki ya maandiko matakatifu na baadhi ya vitu walivyokuwa wanatumia wale Bedouins. Tulitoka pale tukaelekea Dead Sea. Hii ni bahari mfu kwa sababu hamna kiumbe kinachoishi mle. Chumvi iliyoko kwenye maji yale ni 30% na maji yale yanasadikika kwamba ni mazuri kwa ajili ya uponyaji. Basi ukifika pale huruhusiwi kuogelea, unaruhusiwa kuingia ndani ya yale maji, na unatakiwa uwe makini sana usinawe uso, kwa sababu ukinawa uso macho yatageuka, yatakuwa mekundu, yatauma, utapata mafua makali. Na pia huruhusiwi kunywa yale maji kwa sababu sio maji salama, ila unaruhusiwa kulala chali. Ukisema chali mnamaanisha unalala na mgongo kwenye yale maji, unaruhusiwa, na mle ndani kuna matope. Sasa mimi niliamua kuwa Tomaso, ni sijawahi kuogelea kwa kweli. Mnafahamu Kilimanjaro kule hatunaga maziwa wala kitu gani. Kwa hiyo nikasema hebu na mimi niingie nione maajabu ya maji yao wanaposema kwamba ulale chali. Basi nililala chali, kwa maajabu ya Mungu nilielea juu, sikujali kwamba nguo zimeloana kwa sababu nilikuwa nataka kuona kwamba nini kinaendelea pale. Basi baada ya hapo tulitoka na safari yetu iliishia hapo. Kesho yake siku ya 10 tulielekea Tel Aviv kwenye Ben Gurion Airport.
Tukajiandaa kurudi Tanzania, na pale tulianza sasa kufeel at home kwa sababu sasa tunarudi kwetu. Kristo.